Kwa asilimia kubwa sana unyanyapaaji kwa mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi una athari kubwa sana. Ina athari kwanza kwa makuzi yake kama mtoto, ina athari yeye kwenye masomo yake, ina athari hata pia katika jamii inayomzunguka. Mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi anahitajika akue kama mtoto mwingine, awe na muda wa kuwa na mahusiano na wengine kama ambavyo watu wengine ambavyo wako, bila kunyanyapaliwa, bila kubaguliwa kwa aina yoyote. Ikitokea kwamba huo unyanyapaaji upo, inaathiri either performance yake, ni jinsi ambavyo anaweza kufanya vizuri kwenye masomo yake, lakini pia inaweza kuathiri uhusiano wake yeye na wenzie, kwa sababu tunaangalia kwamba binadamu ni mtu ambaye lazima awe na mahusiano. Hakuna binadamu ambaye anakuwa yeye kama yeye, ni lazima tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo ikitokea kwamba huyu mtoto atanyanyapaliwa, itamwathiri kwanza, hatopenda shule. Kwenye jamii inayomzunguka mara nyingi kuna madhara kama mtu anapatwa na msongo wa mawazo, anapata tunaita stress kwa Kiingereza, ama depression, ambayo kwa wale watoto ambao ni wakubwa zaidi ambaye ameshaweza kutambua nini maana ya maisha, inaweza kapelekea hata kuweza kujinyonga. Lakini kwa wale ambao ni wadogo sana, mara nyingi wanahisi wanakuwa wapweke, na ukishakuwa mpweke it means hata vitu vingine haviwezi kwenda sawa. Inaweza asile vizuri, na asipokula vizuri na anatumia dawa, inadhoofisha afya yake, na inaweza pia asikue kwa kimo kile ambacho watoto wengine wenye afya kawaida wanakuwa nacho. Watoto hujifunza zaidi kwa kuona. Mara nyingi sana sana huwezi ukawa kumfundisha mtoto kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini wanaangalia kwamba mazingira yakoje. Anajifunza kwa kuona kwamba huyu anafanya hiki, basi na mimi nitafanya hiki. Wanaiga. Mara nyingi watoto wanajifunza kwa hivyo. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtoto ananyanyapaliwa, yeye atakuwa akijua kwamba mimi siku zote ni mtu ambaye sistahili, mimi siku zote ni mtu ambaye siwezi kufanya hiki na kile na kile. Itamshusha, wazungu wanaita self esteem, kule uwezo wa yeye kuweza kutambua mambo, uwezo wa yeye kuweza kujisimamia mwenyewe utapungua, kwa sababu tayari ameshajengewa mfumo fulani kwamba wewe vitu fulani huwezi, tayari wewe una mapungufu kwa sababu unaumwa, basi kuna vitu fulani fulani ambavyo huwezi kuvifanya katika hali ya kawaida. Kwa hiyo inafanya huyu mtoto hasijiamini kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine. Hata atakapokuwa mtu mzima atakuwa ni mtu mzima ambaye pia hajiamini na hawezi kujisimamia mwenyewe. Hiyo tayari ni changamoto.